Nawashukuru sana wasanii wote kwa kuitikia wito wetu wa kuhudhuria semina hii elekezi kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi kwa wasanii. Tumetoa taarifa katika muda mfupi, lakini kwa kweli mmetupa heshima kubwa sana. Ninawashukuru sana sana sana. Kwa hiyo tumeona ipo haja ya kukutana nanyi sasa tuwape ujumbe sahihi na ambao ni latest current kuhusu masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Na ndio maana waeleza wenzangu kwamba ipo haja ya kukutana na wenzetu kwa sababu wana ushawishi mkubwa sana wasanii, na wenyewe wameongea hapa, wana followers wengi, wana mashabiki wengi, lakini pia wana ushawishi mkubwa sana hasa kwa vijana wa kike na vijana wa kiume. Kwa ukiangalia uelewa wa Watanzania kuhusu masuala ya ukimwi, katika kila Watanzania 100, Watanzania 80 wanafahamu kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo sio kwamba watu hawajui, lakini tuna changamoto tunayoipata ni kutafsiri uelewa huu kufikia mabadiliko ya tabia katika kujikinga na kutumia huduma za tiba na matunzo kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Na kubwa ambalo limenisukuma kuona kwamba tuje na programu hii ya kuwashirikisha wasanii sisi kama Tanzania, lakini pia sehemu ya jumuiya ya kimataifa, tumejiwekea malengo ya kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030, kwamba tunataka kuwa na zero new infections, maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo Tanzania tunakadiriwa tuna watu milioni 1.4 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunatakiwa katika hawa watu milioni 1.4 angalau asilimia 90 katika kila watu 100 kati ya hawa watu 1.4 milioni wafahamu kuhusu hali zao. Na hii kwangu mimi ndio imekuwa changamoto kubwa sana kama waziri wa afya. Nikiangalia huu ni mwezi Novemba, Disemba inafika, nikawaambia wenzangu acheni mambo ya kujifungia kwenye semina semina semina. Kuna watu mimi naamini wana nguvu na ushawishi mkubwa. Tukiwafikia hawa watu, basi tutaweza kuwafikia Watanzania, kuwaambia. Na mimi ndugu zangu wasanii, wala sitegemei kwamba sijui itungwe filamu au wimbo maalum wa ukimwi, lakini mimi naamini katika matamasha mkisimama, hata ukimwambia mshikaji, we unajua hali yako kuhusu ukimwi, lakini ile wenyewe mnajua mnaita nini ile, unachomeka tu pale kwenye. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kwa kweli naomba, yani leo nimeamua kuja kuwaangukia. Ninaomba sana katika kazi zenu za sanaa, kwenye nyimbo, kwenye maigizo, kwenye filamu, kwenye sanaa za maonyesho, just ile kuhamasishana, kwa sababu hauwezi kupata tisini ya pili. Tisini ya pili ni kuhusu watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ambao wamepima. Tunatakiwa tuwaingize katika mpango wa kuwapa dawa ARV. Kwenye tisini ya kwanza tuko asilimia 62 tu. Kwa hiyo katika watu 100 wanaoishi na virusi vya ukimwi ni watu 62 Tanzania ambao ndio wanafahamu kuhusu hali zao za maambukizi. Of course tuna takwimu za program data zinaonyesha tunapiga hatua, lakini lile is it national data? Eh? Yeah. Utafiti wa kitaifa unatuonyesha asilimia 62, lakini baada ya kuzindua kampeni ya Pima Jitambue kidogo tunaenda kwenye vizuri, lakini mimi nataka kurudi kwenye hizi za 62 ambazo ndizo pia zinatambuliwa kimataifa. Kwa hiyo tuna asilimia 38, tuna watu 38 ambao wanaishi katika kila watu 100 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi hatujaweza kuwafikia. Sasa msingi wa tisini ya kwanza ndio unakupeleka kwenye tisini ya pili. Tisini ya pili ni kwamba watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na wanajua hali zao wawe wanatumia dawa za ARV. Kwenye hili tunafanya vizuri. Changamoto kubwa ambayo napambana nayo kama Wizara ya Afya pamoja na wataalamu wangu katika sekta ya afya ni kupima tisini ya kwanza. Mimi naamini sana ndugu zangu wasanii, mna uwezo, mna ushawishi, mna nguvu na mna nia ya dhati ya kuhakikisha Watanzania ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wataweza kupima na kugundua hali zao.
Na hususan wanaume. Tukiangalia 90 ile ya kwanza, tumesema kitaifa ni asilimia 62, lakini wanawake ni asilimia 64.9. Kwa hiyo kama asilimia 65 ukiwagawanya, wanaume ni asilimia 52. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunapambana nayo, kuwahamasisha wanaume kupima virusi vya ukimwi ili kutambua hali zao. Nafahamu changamoto ya watu wengi hawataki kupima kwa sababu pia kuna unyanyapaa katika baadhi ya vituo vyetu, lakini pia masuala ya usiri. Ninavyosema hivi sasa bunge linaendelea, tumepeleka bungeni mapendekezo ya marekebisho ya sheria ili watu waweze kujipima wenyewe virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tutakuwa tunauza, tutagawa bure. Kuna kits ambazo unatumia mate. I wish zingekuwepo hapa mngeweza kuonyesha. Kwa hiyo kwa sababu sheria ilikuwa hairuhusu kujipima, kwa hiyo itakuwa rasmi ndani ya kabla ya Ijumaa sheria itakuwa imepita, watu wataweza kujipima wenyewe kuhusu virusi vya ukimwi. Lakini sisi tunaamini ukishajipima sio kipimo cha mwisho. Tutakuomba uende kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ili uweze kuthibitisha kama ni sahihi au sio sahihi. Lakini jambo jingine ambalo pia tunapeleka mabadiliko ya sheria bungeni, tukiangalia kinatuumiza sana kama serikali kwamba kuna maambukizi mapya ya vijana. Kwa mwaka tunakuwa na kama vijana 65,000 wenye umri wa miaka 10 mpaka 19 ambao wanaambukizwa virusi vya ukimwi. Na ukiangalia hawa vijana wa miaka 10 mpaka 19, actually 15 mpaka 24, katika hawa vijana 65,000 ukiwagawanya asilimia 80 ni wasichana, asilimia 20 ni wavulana. Kwa tunaamini wasanii, mnaamini tutaweza pia kuwafikia kwa karibu zaidi. Nilikuwa nawaambia wenzangu, mkitaka kuwapata vijana, acheni mambo yenu ya masemina mnajifungia kwenye ukumbi. Hiyo hela bora hata kidogo umpe msanii, atakufikishia ujumbe wako kwa watu wengi zaidi, badala ya kwenda kujifungia sisi wataalamu wa afya. Maana tunajifungia tu wataalamu wa afya, alafu ujumbe haufiki. Lakini tumeangalia kwa mfano Diamond juzi, hivi watu walikuwa wangapi pale? Wengi sana. Kwa hiyo Diamond angesema neno moja, oh mshikaji, pima kuhusu virusi vya ukimwi ujue hali yako, angewafikia watu.
Mimi naitwa Dr. Yudas Ndungile, ni mganga mkuu wa mkoa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa, BASATA, mashirikisho ya sanaa na wasanii kwa ujumla, kwa kufanikisha na kuwepo hapa. Hii ni hatua kubwa kwa wizara katika kumaliza tatizo la virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi hapa nchini kupitia sanaa, na hii tuna imani sote tutajifunza mengi sana kama wasanii na kama watu binafsi. Mheshimiwa Waziri, walioko mbele yako hapa kama walivyotambulishwa na walivyojitambulisha ni wasanii mbalimbali wa mziki, sanaa za filamu, sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, wachoraji vibonzo, wanahabari, lakini vile vile kuna ile kundi la mwisho kabisa ambalo ni DJs. Ni watu muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, niende kwenye malengo ya semina hii. Tumekuwa bega kwa bega wakati wote wa mapambano ya ukimwi na virusi vya ukimwi, na tutaendelea kuwa pamoja na wasanii katika kubadilishana ujuzi na uzoefu katika mapambano dhidi ya ukimwi. Na katika semina hii, Mheshimiwa Waziri, unawaona hapa watapitishwa kwenye malengo au mada mbalimbali zitakazohusu hali ya maambukizi Tanzania, madhara ya ukimwi kiuchumi, kijamii, lakini vile vile Watapitishwa kwenye matumizi sahihi na endelevu ya kondom, lakini vile vile tiba, matumizi ya dawa zinazofubaza makali ya virusi vya ukimwi, namna ya kutumia ufuasi wake na namna ya kuendelea kubaki kwenye hali ya matumizi hayo. Lakini vile vile washiriki watapitishwa kwenye swala zima la matumizi ya dawa za kulevya, athari zake na mahusiano yake na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini vile vile tutapitishwa kwenye athari za unyanyapaa na vile vile tutakuja kwenye majadiliano sasa, ni namna gani sanaa na wasanii ambavyo inaweza ikatumika sasa katika kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya kujikinga na maambukizi, juu ya kuendelea kutumia dawa, jinsi ya kuepuka madawa ya kulevya, lakini vile vile namna ya kuondokana na unyanyapaa. Kwa sanaa zote zitahitajika kutumika ili ujumbe uweze kuwafikia wanajamii. Na kama msemaji wa mwisho kabla yangu alivyosema kwamba kila msanii ana kundi lake la watu na ana namna yake ya kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa naamini kabisa kupitia semina hii mbinu mbalimbali zitajadiliwa, mbinu mbalimbali tutajifunza, na mwisho wa siku tutaweza kupata namna bora zaidi ya kuitumia sanaa ili kuweza.
Sisi taasisi ya Benjamin Mkapa ni kuwaeleza wasanii kwamba ushirikiano wetu wa taasisi na serikali umekuwa ni wa muda mrefu toka tulipoanzishwa na Rais mstaafu mwaka 2005 na 6, 2006, na tumekuwa tunashirikiana zaidi na Wizara ya Afya katika kuimarisha huduma za afya. Lakini kikubwa katika hii program tunaangalia jinsi gani tunawafikia zaidi vijana ambao bado wameathirika sana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia kama nchi kuna maeneo ambayo bado tunapata changamoto, watu wengi hawajitokezi kwenda kupima virusi vya ukimwi, hasa wanaume. Kwa hiyo ina maana hata na vijana wanaume. Na huku tunatambua kwa watoto wa kike pia ndio wanaathirika zaidi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunaona kundi la wasanii ni kundi ambalo linaweza likatumika vizuri kuweza kuwafikia wale walengwa. Na hapa tumejifunza, tumetambua na tumewaomba hawa wasanii ambao wako aina mbalimbali, kuna wa muziki, kuna wa sarakasi, kuna wa taarabu, kuna wa maigizo, kuna wachoraji, kuna comedian wa vichekesho, wote wana nafasi yao ya kuweza kuwafikia hawa vijana. Kwa hiyo taasisi ya Mkapa tuko tayari kushirikiana nao. Huu ni mwanzo, tunawapa elimu leo kwa ajili ya kufahamu masuala ya ukimwi, hali halisi ilivyo na mbinu gani zinatumika ili uweze kupima virusi.
Kama hili linasaidia pale tu ambapo litaenda kwenye utekelezaji, kwa sababu mara nyingi kwenye makongamano tunakuja watu ambao tayari tuna elimu kuhusiana na swala husika, na sasa inategemea na kwamba kongamano hilo linaenda kutoa majibu gani au linaenda kuzalisha nini baada ya hao watu waliokutana katika hilo kongamano. Kwangu mimi nadhani kwa sababu ya aina ya kongamano, kwa sababu kuna utekelezaji wake ni kwamba watu wanaenda field. Kwa hiyo mimi na hakika kongamano hili litazaa matunda mengi sana, kwa sababu tayari kwa mujibu wa waziri, lakini pia kwa mujibu wa Mkapa Foundation ni kwamba hii inaenda field, kwamba watu wanaenda kufuatwa waliko kupewa hii elimu inayohusiana na masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona ni jambo jema, ni jambo zuri sana, lakini kwangu mimi kama Kijana Smart, kwa maana ya mtu ambaye ninafanya kampeni inaitwa Kijana Smart, tayari sisi kwenye kampeni yetu ya Kijana Smart tuna hicho kipengele cha masuala ya VVU. Kanuni namba 5 ya Kijana Smart inasema Kijana Smart atahakikisha anakuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa kupima, kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu, kutumia kinga na kutoa elimu kwa wengine.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah.